Habari za siku ya leo, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Uko na Mipendo Goton ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendelea kuimarisha uwezo wa askari wake katika kukabiliana na matukio ya dharura ikiwemo ajali na changamoto za afya akili kupitia mafunzo maalum yanayolenga kuongeza ufanisi katika utoaji huduma za kwanza na uokoaji. Mafunzo hayo yameendelea mkoani Arusha kwa wiki ya pili, yameendeshwa na taasisi ya The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya Kopi kutokea nchini Marekani. Akizungumza wakati ufunguzi wa wiki ya pili ya mafunzo hayo, SACP Salum Omar amesema mafunzo hayo ni muhimu katika kuwajengea uwezo wa askari wa zimamoto na uokoaji ili waweze kutoa huduma stahiki kwa waathirika wanapokutana na matukio ya dharura.
Kwa sasa jeshi letu la zimamoto na uokoaji lina ambulensi za kutosha. Tumeleta katika, tukopo na mradi wa ADEX umeleta magari mengi, lakini mojawapo ya vitendea kazi hivyo ni ambulance, na hivyo ndio vitendea kazi vyenu. Kwa tukaona hili zoezi kwetu sisi ni muhimu sana, nyinyi mushiriki, na waombeni sana, hili zoezi ni muhimu. Hakikisheni mnakuwa very attentive, muwe mnaelewa nini kinachofundishwa. Moja, ushirikiano. Someni kwa kushirikiana, mwenzako hajaelewa mwelekeze. Tusiangalie kupata best students, hapana. Tunataka nyinyi nyote muhakikishe mnaelewa zoezi, kwa sababu nyinyi mtakuwepo ndio ambassador kule mikoani kwenu. Nidhamu ni jambo muhimu sana ndani ya jeshi, na sio ndani ya jeshi, sehemu yoyote ya kazi. Kama hakutakuwa na nidhamu, mimi nafikiri kila jambo linaharibika. Nidhamu ni muhimu kwenu. Nimesisitiza nini? Sitarajii baada ya mafunzo haya nikapata jambo ambalo liko tofauti. Baada ya maneno hayo nasema tumefungua mafunzo yetu, na washukuruni sana, asanteni sana.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa Kopi Daktari Nathan amesema mafunzo hayo yanahusisha huduma za dharura pamoja na elimu ya afya ya akili ikiwemo namna ya kukabiliana na watu wanapopitia changamoto za afya ya akili wakati wa matukio ya dharura.
I started coming to Tanzania in 2018 on an invitation from Dr.
Nilianza kuja Tanzania tangu mwaka 2018 kwa ajili ya kutoa elimu ya tiba ya dharura kwa wafanyakazi wa hospitali.
Peter Mabula from the St. Qualities Foundation. He had expressed an interest in having emergency medicine education for the hospital staff.
Hilo baadaye likageuka kuwa wazo la kuwafundisha maafisa wa polisi na wazimamoto kuhusu tiba ya dharura kabla ya kufika hospitalini pamoja na afya ya akili.
That then turned into an idea of training both police officers and firefighters in pre-hospital emergency medicine and mental health.
Na tangu wakati huo Dr.
And since that time, he and I have been working very closely together to develop the first curriculum, which is training in both pre-hospital emergency medicine as well as mental health education.
Mabula na mimi tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana kuandaa mtaala wa kwanza ambao unahusisha mafunzo ya tiba ya dharura kabla ya kufika hospitalini pamoja na elimu ya afya ya akili.
Today's content on the EMS side included
Maudhui ya leo upande wa huduma ya dharura yalijumuisha taarifa na mafunzo ya vitendo kuhusu tathmini ya awali, na upande wa afya ya akili washiriki walipata elimu kuhusu CIT, yani mafunzo ya matukio muhimu, ambayo ni elimu ya afya ya akili kuhusu namna ya kukabiliana na matukio muhimu au mizozo ya afya ya akili katika jamii.
information and skills instruction on primary assessment. And then on the mental health side, the participants received education on CIT, critical incident training, which is mental health education on how to respond to critical incidents or mental health crisis in the community. All of that was delivered through classroom instruction, breakout groups, and practice.
Yote hayo yalifanyika kupitia mafunzo ya darasani, makundi madogo madogo ya majadiliano na mazoezi ya vitendo.
We're excited to keep this going for the rest of the week with the fire department.
Tunafurahi kuendelea na mafunzo haya kwa kipindi chote cha wiki pamoja na idara ya zimamoto.
They've been incredibly generous participants, excellent students, and we're very grateful to be here.
Wamekuwa washiriki wenye ushirikiano mkubwa sana.
Washiriki mafunzo hayo wamesema wamepata ujuzi wa namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wa ajali, kudhibiti hali ya kutokwa na damu nyingi na pia namna ya kuwasaidia watu wenye changamoto za afya ya akili wakati wa matukio ya dharura.
Kwa majina naitwa FC Manyili Dickson Manyili, ni daktari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Lakini hapa leo tumeripoti Arusha kwa ajili ya mafunzo ya huduma ya dharura, lakini pia na mafunzo pia ya huduma ya afya ya akili. Kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika darasani, lakini kubwa zaidi tumeweza kujifunza mafunzo ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu ambao ni majeruhi katika ajali mbalimbali zilizotokea barabarani. Lakini sisi kwa jukumu letu pia kama wahudumu wa kwanza katika ajali ambayo tunaweza kukutana nazo barabarani, tumejifunza namna ya kuhudumia wagonjwa mbalimbali ambao tunakuta wamebleed sana, wamepata changamoto mbalimbali, shida na mvunjiko ya sehemu za vichwa na ubongo, lakini pia kumanage massive bleeding katika sehemu mbalimbali za mwili.
Lakini vile vile tumeweza kujifunza namna ya kusaidia watu ambao wana shida ya afya ya akili. Sasa tunapoenda katika matukio mbalimbali, tunakuta watu ambao wapo katika temper, wana emotion ziko juu, lakini pia hawako sawa kisaikolojia, namna ya kuwasaidia kuwaweka wakae katika usawa, kwa sababu tunaamini bila kuwaweka katika usawa wa kiakili wanaweza kupata matatizo makubwa na kuwezekana kuweza kuleta shida kubwa zaidi katika mazingira yanayokuwepo, lakini pia inaweza kapelekea pia kujiua.
Kwa majina ninaitwa Fire Constable Onike Moses Loisiritoni, pia ni muuguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida. Kwa siku ya leo tuko hapa mkoa wa Arusha kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya huduma ya dharura, na nipende kulipongeza jeshi na pia nipongeze wote walioratibu mafunzo haya. Kiukweli mafunzo haya yanatusaidia na yanatuimarisha zaidi. Na kwa siku ya leo tumeweza kujifunza namna ya kutoa huduma ya kwanza hasa kwa wale majeruhi ambapo tunawakuta kwenye matukio, especially kwenye ajali. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kufundisha wenzetu kituoni ni kwamba cha kwanza kabisa lazima tufanye kazi as a team. Na wakati tunafanya kazi as a team lazima tutaorganize kwamba lazima awepo leader atakaye lead team na ambaye pia atakuwa anawapangia watu majukumu. Na sio kwamba ukiwa team leader kwamba hufanyi majukumu. Ikitokea kuna upungufu wa kurespond kwenye yale matukio, ni lazima pia kama team leader muweze kuwork as a team ili kwamba kuweze kuwasaidia wale majeruhi ambao wanakuwa kwenye tukio.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kuwafikia jumla ya wanafunzi 60 kutoka mikoa mbalimbali nchini, huku yakilenga kuhakikisha askari wa zimamoto na uokoaji wanakuwa na ujuzi na uwezo wa kukabiliana na dharura kwa ufanisi zaidi na kuokoa maisha. Serikali imewatoa hofu wazazi na walezi kuwa wanafunzi wa darasa la 6 na la 7 watakaohitimu elimu yao ya shule ya msingi mwaka huu kwa pamoja kuwa watapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza, kwani tayari serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi ilishatengeneza miundombinu na mazingira ya kuwapokea watakaofaulu. Kauli hiyo ya serikali imetolewa mjini Dodoma na mwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Bi Grace Shireringo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni katika kuelekea maonyesho ya shule binafsi yanayotarajiwa kuanza Oktoba 9 na kushirikisha zaidi ya shule binafsi 40.
2027 wanafunzi watahitimu wa kidato wa darasa la sita na darasa la saba. Kwa hiyo tutakuwa na double cohort, na mwaka 2028 wote watakuwa wanaenda sasa sekondari. Na serikali imejipanga. Serikali kama serikali imejipanga kuwapokea hao wanafunzi, na wanafunzi wote watapata nafasi ya kuendelea na kidato cha kwanza. Na kusema serikali imejipanga, serikali haifanyi peke yake. Serikali inafanya pia na kwa kushirikiana na wadau, na wadau ni pamoja na hizi shule binafsi. Kwa hiyo shule binafsi pia zina mchango katika kuwapokea hao wanafunzi, kwa sababu hata sasa bado shule hizo zinapokea wanafunzi na wanaendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo ni nafasi kwa wazazi wale ambao watapenda watoto wao waende shule binafsi waweze kuzifahamu hizo shule na waweze kufahamu utaratibu wa kujiunga na hizo shule ili waweze kujiunga kwenye hizo shule za binafsi. Lakini pia shule za serikali zipo na serikali imejipanga kuwapokea wanafunzi.
Tanzania Private School Expo itafanyika tarehe 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa Oktoba mwaka 2026 kwa siku tatu mfululizo. Na hii itakuwa ni nafasi kwa wazazi na walezi kupata taarifa sahihi zaidi kuhusu shule mbalimbali na ili waweze kufanya maamuzi sahihi zaidi kuhusu elimu ya watoto wao. Pia itawarahisishia wao kuokoa muda wa kwenda point A mpaka point B mpaka point C ili kupata taarifa kuhusu shule mbalimbali. Shule zitakuwepo pale na zitakuwa zina wawakilishi kutoka sehemu husika. Kwa hiyo taarifa watakazokuwa wanazitoa ni taarifa rasmi kutoka kwenye shule husika. Na pia kwa shule ambazo zitapenda kushiriki, pia tunawakaribisha, nafasi bado zipo. Wanaweza kufanya registration kupitia namba za simu ambazo tutaziweka hapa, ambayo ni 0714573200, au wanaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.tpse.co.tz, na hapo utaweza kupata taarifa zote kuhusu expo na nini cha kufanya kama visitor na nini cha kufanya kama exhibitor.
Taarifa kuhusu huduma zetu hasa Lipada School Management System ambayo itawawezesha pia kuona namna gani ambavyo wao wanaweza wakawa wamerahisishiwa kupata taarifa za watoto wao kutoka kwenye shule, lakini pia shule kupata huduma hiyo ambayo haina gharama yoyote na itawawezesha zaidi kupata taarifa ama kuandaa taarifa kwa shule, lakini pia Kwenda kwa wazazi kutoka kwenye taarifa zile zinazopatikana kwa wanafunzi kwenda kwa wazazi wao.
Mtoto mchanga mwenye umri wa siku 1 ameibiwa na watu wawili wanaodaiwa kujifanya madaktari katika kituo cha afya Dareda Kati wilaya ya Babati mkoani Manyara na kutokomea naye kusikojulikana, hali iliyozua taharuki kwa wananchi na wazazi wa mtoto huyo wanaoendelea na juhudi za kumtafuta mtoto wao. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa Dareda Kati Barnabas amesema uongozi wa eneo hilo umepokea taarifa za tukio hilo na unaendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kufuatia tukio hilo.
Wakasema kwamba wao ni madaktari, wanataka tuwape wawachome watoto chanjo, na ilikuwa ni watoto ambao ni waliotoka kuzaliwa tu. Wakawa wanauliza jinsia ya watoto, wanauliza kila mtoto ni jinsia gani. Wakasema kwamba wanaenda kuchoma chanjo. Wakamchukua mtoto, wakasema na wengine wajiandae waje wawachukue watoto waende wakawachome chanjo. Nimekaa baada ya muda hamna mtu anayerudi. Yaani kiukweli mimi nachokiomba ni mtoto wangu tu apatikane. Na alafu pia madaktari wanasema kwamba wanaweza kuniruhusu mimi siwezi ondoka hapa bila mtoto wangu.
Kwa hali halisi ya wananchi wangu, kwa kweli walilichukulia suala hilo kwa kweli kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu halijawahi kutokea. Ndio maana hata unaona wako wengi hapa wanaozunguka hapa wanafuatilia jambo hili, swala hili kwamba limekuwa kwaje, jambo hili limetokeaje, kwa sababu halijawahi kutokea na wengine hawajawahi kusikia.
Kwa majina naitwa Dr. Madama Hosea, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Babati. Kwa jana limetokea tukio ambalo sio la kawaida la mama kuibiwa mtoto. Huyu mama anaitwa Rahma Mpinga Mlai, miaka 19. Na huyu alikuwa ni mtoto wake wa pili. Mtoto wake wa kwanza na umri wa miaka 4. Na huyu tu ndio alikuwa amezaliwa mtoto wa kike.
Wananchi zaidi ya 1000 wa kitongoji cha Kazaro kata ya Kasokola manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameondokana na adha ya upatikanaji wa maji baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kisima cha maji safi na usalama. Baadhi ya wananchi wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakifuata maji umbali mrefu na wakati mwingine kulazimika kutumia maji yasiyo salama na kuhatarisha afya zao. Akizindua kisima hicho chenye urefu wa mita 200 na tanki la ujazo wa lita 10,000, mbunge wa jimbo la Mpanda Haidari Sumri amewataka wananchi wa kijiji cha Manga kuhakikisha wanalinda miundombinu ya kisima hicho na kwamba kitasaidia kupunguza changamoto ya maji hasa kwa wanawake.
Sababu hapo nyuma tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana kwenye huduma hii ya maji. Tulikuwepo tukinywa maji pamoja na mifugo, lakini kuanzia sasa naamini tutapata maji safi na salama kwa sababu tayari tumeshasaidiwa kisima kizuri.
Hapa tulikuwa tunatoa maji mbugani kwa usumbufu mkubwa sana na milima mikubwa sana, tukichoka sana kwa kuhangaika sana.
Tumepata maradhi mbalimbali hasa ya kuhara, kutapika, lakini pia tumetoa changamoto hii, tumelia kwa viongozi wetu, baadaye Mungu ameweza kutusaidia kutuletea kitu kama hiki.
Visima vyote tulivyopewa na MUWASA robo tatu vyote ni vibovu, lakini wanatoza fedha. Magati yote waliotuletea maji mserereko robo tatu yamekufa.
Niendelee kusisitiza tu kwamba bado tunaendelea kuwatafuta wafadhili mbalimbali. Tumempata wa kwanza dadangu Fancy, lakini tunaendelea kutafuta na kushawishi wawekezaji wengine kwenye maeneo yote yale ambayo bado kuna changamoto kubwa ya maji. Kwa kupitia jitihada za serikali tumeona tuna mradi wa miji 28, Mheshimiwa mfadhili wetu, ambao unafadhiliwa na serikali ambao una thamani ya bilioni 22. Huo mradi pekee utakuwa na lita milioni 12. Kwa hiyo tutaongeza kutoka milioni 6 mpaka milioni 18. Kwa hiyo tuna uhakika kwenye maeneo ya mjini na maeneo ambayo miundombinu ya MUWASA ilishafika, kutakuwa changamoto ya maji itapungua kwa kiasi kikubwa.
Tuliona katika namna ya kuendelea kumwombea marehemu mzee wetu ambaye ametangulia mbele za haki ni njia ya sadaka pekee, na sadaka inatakikana iwe ya watu kweli wenye uhitaji na kweli ambao wanatamani siku moja atokee mtu au atokee watu wa kuweza kuwakwamua kwenye jambo fulani.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa habari. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi za habari. Kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa habari hizi, mimi ni Pendo Goto nikutakie wakati uliokuwa mwema.